Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapigwa vita sana katika ulimwengu wa soka basi huwa ni vitendo vya ubaguzi ambavyo baadhi ya wachezaji weusi huwa wamekuwa wakikutana navyo mara kadha wa kadha. Ili kuondoa ubaguzi huo, ndio maana shirikisho la soka duniani FIFA limekuwa likipinga ama likipinga ubaguzi huo wa aina yoyote, michezo iwe rangi ama mahali mtu anapotoka na mambo mengine. Pia tumeona mashirikisho ya soka nchi mbalimbali yamekuwa yakipinga ubaguzi kwa kutumia njia mbalimbali. Sasa unaambiwa kwa Kibu wamekosa ustaarabu. Kina nani hao? Hebu twende sawa. Hapa nyumbani kuna hili jambo ambalo linaendelea kwa mashabiki wa soka wa Simba ambao wameamua kumtoa mbuzi wa kafara Kibu Denis kufuatia kiwango cha chini ambacho amekionyesha. Ukipita huko mitaani kwenye vijiwe vya soka, mashabiki wamekwenda mbali na kusema huyu Kibu wala asingepewa uraia. Hii dhihaka kabisa ambayo yanafanyiwa Kibu sio sawa. Wachezaji wengine duniani wamewahi kupitia kipindi ambacho wanakuwa kwenye kiwango cha chini. Kama nchi ambayo imestaarabika tangu enzi za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi kumfanyia dhihaka za namna hiyo Kibu haileti picha kwenye jamii tunayoishi. Hakuna ambaye anapenda kuzaliwa sehemu yenye vita. Hebu kaa chini ufikirie hii na anachokifanyiwa Kibu Denis. Angekuwa ni mtoto wako au kaka yako, ungejisikiaje? Watanzania tubadilike, huu ushabiki wa Simba usifanye tutoke kwenye misingi ya utamaduni wetu mzuri. Mmoja kati ya waandishi ameweza kuandika story hiyo, mwenye anajiita Oscar Media, na mimi nimeamua kukusogezea kupitia hapa Talent TV. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Alimshana, ukiniita Riswale pia utakuwa hujakosea. Bye bye.